Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mapokezi yake yamekuwa nje ya matarajio yako, yani haukutarajia hiki kitu kikubwa. Hebu niambie kwanza ulivyoona tu hii hapa ngoma Swizz B pale kaiposti, lakini pia haitoshi kama Alisha mwenyewe mpenzi wake huyu hapo karuka nayo, alafu kaja na vibe vibaya. Wewe ulipokeaje ile?
Ya, cha kwanza ni alivyoposti Swizz, unajua nilikuwa kama kwa sababu nilikuwa siko online, alafu hata watu wa Insta waliona ile na wakakomment sana chaji baba, simu yangu ilikuwa ina chaji kwa sababu nilikuwa niko safarini. Nikamwambia oya Meja, wa Swizz kakuposti. Nikamwambia mbona yani mbona unanichanganya? Nikamwambia nikajua labda Swizz, labda kuna Swizz labda. Nikamwambia Swizz Beat, Swizz Beat, Swizz Beat yani mwezi mimi wapi na wapi? Wewe kakuposti ya. Nikamwambia maacheni mazee. Kwa nikaa nimeipotezea, nikaona kwa sababu niko na drive nikaipotezea. Tembea mwisho wa siku akanipigia bi mkubwa. Upo wapi huko mtaani marafiki zako wamekuja hapa, anasema marafiki mwenzako akuposti. Kaniposti, nikaona sasa issue nikaanza kuichukulia serious. Ngoja niangalie. Kweli huko na drive huko nikachukua simu nikaangalia. Nikaona Swizz, hey, nikaona Swizz Beat kaipost, afu kaposti kile kipande changu. Nikaona sio kweli. Pale pale ya miamko nikabidi ni screenshot pale pale. Kwa screenshot nikasahau kukata, nikasahau kufanya nini, nikapost hivyo hivyo. Watu wakaona juu simu na 4%. Akambia baba kaeke charge kwanza. Kwa yani nilipokea kwa ukubwa ambao mimi mwenyewe sikutegemea. Kwa yani kiukweli naweza hata ilivyokuja na Aisha Kilos. Mimi ndo nikazidi yani miamko, nikaona kesho tupipa hilo.
Pipa hilo, pipa hilo. Marekani mjini moja. Sasa kuna issue ambayo imejitokeza hapa kwa sababu sisi ni moja ya watu ambao tunafuatilia sana maneno ya watu, ukizingatia na kuweza kujua ya kwamba watu pia wanapokeaje hiki kitu. Lakini kuna watu wanasema ya kwamba ngoma hii Singeli ameanza kuitoa Harmonize, amefanya Hujanikomoa ya kwake, lakini baada ya kufanya ile yake ikananili ikawa imetoka na tumeona imetrend na alijisifia sana hicho, lakini sisi pia tunampa pongezi kwa sababu alishika namba 1 trend TZ na akasema yeye anapeleka muziki internationally. Unaona, hii hapa kwako wewe, labda baada ya kufanya hii ngoma yako ya Wanga na kupokelewa kimataifa zaidi tofauti na yeye, labda hakuna aliyewahi kumposti kwenye hiyo mfumo wa Singeli, umeichukuliaje au umebadilisha chochote labda na kuona wewe sasa ndo unaweza kuliko Harmonize?
Hapana, mimi bwana mada hizo.
Hapana, kidogo tu unawaridhisha mashabiki wako.
Singeli naipenda sana na mziki ambao naupambania mimi. Kwa hicho ndo naweza nikasema, lakini mambo mengine kuhusu Singeli
Lakini tunaona Bwana Chibu naye alikuja akasema hii ndo maana ya kupeleka mziki international. So una post vijitu vyako hivi afu unatuambia umepeleka international. Hiyo umeichukuliaje labda?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni sawa. Kwa upande wangu mimi sawa. Diamond ndo alopeleka mziki mbele. Kwa nini? Kwa sababu mziki wangu ndo umeenda kupitia yeye. Kwa Diamond ndo alonipelekea mimi mziki wangu mbele.
Diamond ndo amepeleka mziki mbele, lakini mimi okay, mziki wa Meja Kunta mbele.
Wangu.
Lakini mimi pia napenda kusema pongezi kwa sababu nimesikia kitu kimoja hapo kwako. Umemzungumzia mama, ameweza kukupigia simu na kuambia njoo bwana, wanao huko wamekuja na nini hivi na hivi. Mimi huwa napenda sana kuona msanii anasapotiwa na mzazi wake. Huwa naamini mafanikio ya mtu yapo kwenye wazazi wakibariki, ujue kila kitu kinakuwa rahisi. Naomba nikupongeze kwanza kwa hilo, kwa kuwa karibu na mama na kumshawishi yani ashawishike na mziki wako.
Asante sana.
Lakini pia naomba labda uambie wana HB hapa wanaokuangalia HB TV ukaribu wako na mamako kwenye kazi zako, ili hata wao wawe inspired kesho na kesho kutwa.
Kiukweli labda nijaribu kuambia tu mashabiki zangu na wasanii wenzangu pia. Leo mimi ndo naamini kwamba mama ni mtu special katika maisha. Baba ni mtu wa kukufanya wewe ufike pale unapopataka kwa chochote. Lakini mama ni special. Ila baba ni mtu ambaye ana uwezo kukufanya ufike popote. Yaani baba yako ni mtu ambaye atakuwa nyuma yako muda wote. Utafika kokote unapopahitaji kwa nguvu ya baba yako. Lakini mama yako Ni mtu special katika maisha yako, kwamba nikizungumzia hapo utakuwa umenielewa. Uspecial wa mtu kwa mtu unafahamika kwamba huyu katika maisha yangu ni special, yani hafanani na chochote. Lakini babangu ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye ananifanya nifike popote ninapopataka. Hata nikimwambia baba sasa hizi nataka niende sehemu fulani, atakopa, ataiba, atanyang'anya, atanipa kibunda, nenda kashoot.
Anafanya mziki.
Mamangu mimi nilikuwa namwambia mama, nataka kiasi cha pesa nikafanya hivi, yani gay, hanipi kabisa. Nikamwambia mama, nataka hapa niende kwenye interview Radio FM, niende interview clubs, sina nauli. Ananipa. Lakini nikimwambia nataka hela nikafanya kitu fulani, ananipi. Kwa mamangu
Uhisi labda alikuwa sio kwamba hataki ufike au ufanye hicho, uhisi labda alikuwa anakunyima kwa sababu anahisi ya kwamba mwanangu sasa anaenda kuharibika.
no, nikimwambia mama naomba pesa nikafanya kitu fulani, anipe. Nikimwambia mama naomba pesa niende kwenye interview, ananipa.
Anakupa.
Nikamwambia mama nataka nauli leo ninaenda kushuti lakini na watu wengi sasa nauli yangu ndogo, ananiongezea. Mama nataka nifanye hivi kuhusu mziki wangu, mama yangu mimi hana neno. Hata nimpigie hapa, hata nikimpigia saizi hapo ungemsikia. Nikimpigia tu bi mkubwa, mama, mwanangu, kwa yani hicho ndio cha kwanza. Mimi muda wote nawasiliana na mama yangu, ni mtu ambaye nampenda kuliko kitu chochote katika maisha yangu. Penda sana babangu kuliko chochote, kwa sababu unaona hata ukiangalia kwenye interview zangu nikinyanyua mguu nyuma, interview itakayofuata lazima babangu, utamuona babangu naye yupo nyuma. Ukiangalia hiki babangu utaona kwenye mamangu yupo nyuma. Kwa familia yangu mimi ni watu ambao wamenifanya nifike hapa. Mimi naamini hata wakina Diamond, wakina nani, wakina nani wa Tanzania, wakina Lavalava, wakina nani wasingenifahamu bila mamangu na babangu. So wao ndio watu wa kwanza kunifanya mimi niwe Meja, alafu wao ndio wamekuja kunisupport. Kwa wale ni sehemu ya support. Na kila msanii, kila binadamu wapende sana mama yako na baba yako, au ni watu ambao watakufanya ufike popote unapopahitaji. Mwenyezi Mungu ametuambia riziki zetu zipo chini ya nyayo za mama zetu. Tuamini, ndo riziki, pepo ndo riziki, pepo ni riziki, pepo anarizikiwa mtu. Kwamba riziki yako wewe ni kwamba ushaandikiwa. Mama zetu ndo watu ambao wenye kuamua, wenye maamuzi yetu sisi. Mama akikunja kidogo tu, ukimkwaza mama riziki zako zitayumba. Ukimkwaza mama kidogo pepo yako itayumba. Ukimkwaza mama utakuwa ni mtu wa majonzi, utakuwa ni mtu wa misukosuko na utakuwa ni mtu wa. Kwa hiyo mpende sana mama yako, amini kwamba bila Mtanzania yoyote, bila fansi, bila mtu yoyote, mama yako anaweza kukufikisha na baba yako popote unapopahitaji.
Nilisema ongea neno la mwisho, lakini naona kadri ninavyozidi kuongea ndo napata kitu. Bwana, leo tupo Kisarawe sasa hivi, saa ngapi sijui, lakini tunaelekea kwenye usiku wetu ule, sangambanga sijui, usiku wa kuio, sambanganga sijui ni nini.
Kwio la Kwio Sangambanga.
Ehe, jina gumu hatari. Unauzungumziaje la Kiswahili?
Sangambanga la Kwio ni show ambayo ni special, naweza nikasema pia ni special kwa wanadaa na pia kwa nje ya wanadaa, kwa sababu show inajumuisha watu wote, na pia naweza nikasema labda ni performance yangu ya kwanza kubwa kuliko yoyote, kwa sababu ingawa nimekuja huku kuperform, lakini ile ndio show ambayo lengwa kwamba leo tukutane kwenye Sangambanga la Kwio mapema sana. Kwa hapa nimekuja kufanya mazoezi kwa Joketi, show naenda kuifanya Maisha Club.
Bana, unajua nilibahatika kupita pale juu juu, lakini nimeona balaa lililopo pale nje la kufa mtu.
Saa hizi asubuhi tu hapa kukaliki yani. Sasa kuna vigoma, kuna matarumbeta, kuna miguu ya kuku, kuna shingo, utumbo. Mimi mwenyewe hapa naona kama anachelewa yani.
Meja wait. Hivi ile idea ya kufanya kile kitu miguu ya kuku nini ilikuja vipi? Lava Lava ameitoa au wewe umeitoa?
Kwa Kiswahili ile idea imetoka kwa Simba moja kwa moja.
Bana, shout out to Diamond Platnumz, yeye ndo kafanya haya yote.
Waambia oya nyinyi hapo inabidi mfanye vitu vya Kiswahili kwa sababu goma lenu ni la Kiswahili. Kwa hapo kwio kwio mpaka kuna watu wengine kana comment tuje na kuku, kila mtu aje na kuku wake au? Kaambia tunataka viguu vya kuku, vishingo, viutumbo, yani vyakula vya Kiswahili Swahili, kwa sababu pale leo tunakutana Waswahili tu. Mimi naamini hata wakishua wanatamani kula vitu vya Kiswahili watakuja watakula, ila tunajumuisha Waswahili wote tukutane pale tu enjoy, kwa sababu matamasha mengi ni ya unajua maisha fulani ya kishua nini nini, tukutane labda hotelini, tukutane labda wapi wapi beach, tukutane bar wapi, ila sisi tunakutana Maisha Club na tunaweka vitu vya Uswahili. Kwa hiyo Waswahili wote tunakutana pale leo.
Bana, asante sana Meja.
Asante sana.
Nilikuwa na Meja Kunta, lakini pia leo HB TV itakuwepo kwenye hiyo sangambanga la Kwio. Tutakuwa pale kuhakikisha, naamini mmepata kumsikia. Asanteni sana.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.